Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama unavyojua Vumbua TV tumepiga kambi katika mji wa Moshi ambako Yanga, mashujaa wetu wa Yanga Africans, kama unavyojua mashujaa wa kweli Yanga African wamekwenda kupiga kambi kule kwa ajili ya kuweza kujiandaa dhidi ya mchezo dhidi ya Township Rollers, na sababu haswa ya kuja Moshi ni kwa sababu ya hali ya hewa ya ubaridi wa Kilimanjaro inaendana kabisa na hali ya hewa ya kule Botswana. Sasa leo Yanga imeweza kufanya mechi baada ya kufika hapa Moshi, imeweza kucheza mechi ya kirafiki ambayo watu wengi hawakuwa na taarifa nayo, lakini kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi na haina makuu, imeweza kucheza dhidi ya timu ya AFC. Kama unajua hii inaitwa Arusha Football Club. AFC kama unakumbuka ni timu ambayo imewahi kushiriki ligi kuu Tanzania bara msimu fulani na kuweza kuteremka daraja, lakini AFC waliweza kuwafata Yanga na kuweza kucheza nao mechi ya kirafiki na mechi imekwenda vizuri na Yanga wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Naam, goli la kwanza lilifungwa na mchezaji anaitwa Maybe Kalengo. Kama unajua huyu ni mchezaji kutoka Zambia, ameweza kufunga goli hilo mnamo dakika ya 15 ya mchezo. Goli la pili lilifungwa na Ali Sonso beki huyu baada ya kupiga mkwaju ya penalty baada ya kucheza faulu wa wachezaji wa Arusha Football Club. Naam, goli la pili na Ali Sonso. Naam, goli la tatu lilifungwa na mchezaji Patrice Sibomana. Kama unajua ndio miongoni mwa wachezaji ambao wamezidi kuwika msimu huu na Yanga, na Yanga haijutii kuwa nao kwa kipindi hiki ambacho bado wapo wanapambana pamoja. Hiyo ndio mechi ambayo imekwenda leo kuhakikisha kabisa kwamba Yanga inajiandaa vizuri na Yanga uzuri haina papara chini ya kocha Mwinyi Zahera. Mambo yamekwenda bam bam. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.